Tanzania Wabantu, haya ndo natapaswa tuyasikie. Kwenye maelezo yako pale umegusa jamii, kwa maana kwamba namna ambavyo sisi tunakuwa ni moja kati ya kusababisha mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanakuja kusababisha mabadiliko ya hali ya hewa.
Ndiyo.
Kimsingi umesema kwa sababu tuko kwenye ikweta huenda tusipate athari ya moja kwa moja, lakini huenda tukapata kutokana na mabadiliko yanavyoendelea.
Ndiyo.
Mwananchi anahusika hapo Mbantu kwa namna moja ama nyingine.
Ndiyo.
Tufanyeje tusije tukapata athari kubwa kama hizi ambazo wenzetu sasa hivi wanapitia?
Kikubwa zaidi kwanza lazima tujue kwamba nini kilichosababisha sisi tuweze kupata hii adha ya mabadiliko ya hali ya hewa au mabadiliko ya tabia nchi na madhara yake au na matukio mabaya ya hali ya hewa ambayo yanaweza kujitokeza katika maeneo mbalimbali duniani. Kwanza tunasema kabisa hali ya hewa haina mipaka. Kwa hiyo anayeathiri mazingira, anayeharibu uoto asili, anayeharibu mazingira fulani eneo fulani la dunia, haimaanishi yeye ataathirika kwa sababu ni ameharibu upande wake. Lakini tunajua kwamba anapoathiri yeye asili ya mazingira yetu, basi hata sisi athari tunazipata hata kama hatuharibu mazingira. Kwa hiyo jamii kwamba tuendelee kwanza kuhifadhi ile asili. Kwa mfano kama ni misitu basi tuendelee kuhifadhi, lakini kama tuna namna nyingine ya kuweza kuboresha na vile vile kupunguza uzalishaji wa hewa ya ukaa. Tunasema kuna nchi ambazo zimeendelea ambazo zenyewe bado zinaendelea kuzalisha hii hewa ya ukaa ambayo kwa ujumla inaharibu tabaka la ozone. Na ndio maana tunaweza kupata hii athari ya miale mikali ya jua inayotufikia moja kwa moja kutokana na kuharibika kwa tabaka la ozone. Na ndio maana tunaona kwamba pia tuna ongezeko la joto katika dunia. Kwa hiyo unakuta kabisa kuna mataifa mengine ambayo tunaona kabisa yanaharibu mazingira kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na sisi, lakini athari hazichagui kwa sababu anapoharibu mwingine athari pia inaweza ikampata mwingine. Kwa hiyo kuendelea kuyatunza mazingira na kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa ambao ndio sababu kubwa ambayo imeweza kutupelekea sisi kupata hili ongezeko la joto ambalo tunalipata kidunia kwa ujumla.
Kwa sasa. Kwa hiyo hapo maana yake Mbantu ambaye anakutazama hivi sasa ni kwamba wakati mwingine sisi kama Watanzania tunaweza tusiwe chanzo cha kuathiri mabadiliko ya tabia nchi, mabadiliko ya hali ya hewa, lakini majirani zetu huenda wakawa ndio sababu ya sisi kuathirika zaidi.
Kabisa.
Sasa tumeona pia kwenye msitu wa Amazon nadhani ule huko huko, lakini kuna baadhi ya nchi zimeathirika kwa sababu tu ya kuathirika kwa ule msitu.